Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada hii ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokujia leo kutoka hapa Mlima wa Maombi, tukiwa katika maombi ya mfungo wa siku 7. Na leo ni siku yetu ya pili ambapo tunaenda kuliitia tena jina la Bwana tukiwa tunaingia mwezi huu wa 6 ambao ni nusu ya mwaka 2022, na tumeshamaliza ile nusu, tunaenda nusu nyingine ya pili. Na Roho Bwana akasema na mimi kwa habari ya kujinyenyekeza mbele ya uso wake kwa kufunga, na tukapewa mstari wa kusimamia katika hizi siku 7 za mfungo wetu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, naye atasema, tulieni, tulieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Vipo vitu ambavyo vimekwaza, umeshindwa kuona mpenyo katika mwaka huu, hasa tumefika nusu ya mwaka, unaona kuna mahali vitu havijakaa sawa. Mungu amesema nasi kwa habari ya kuwa na mfungo na kujinyenyekeza na kutafuta uso wake na kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya kuona mwaka ukiisha katika hali ya mafanikio yale ambayo tuliyaomba na Mungu alituongoza katika ule mfungo wa siku 40 tulivyokuwa tukifungua mwaka. Na leo siku ya pili nataka twende tukasome katika kitabu cha Ezra. Ezra sura ile ya 8 na ule mstari wa 21, pale ambapo Israeli iliruhusiwa iondoke kutoka katika uhamisho wa Babeli, lakini wakina Ezra waliona kwamba mambo hayajakaa sawa. Kuna nyakati akajaribu kuangalia safari yake akaona kwamba hii ni safari ngumu sana pasipo Mungu. Na najua na sisi tunajua safari ya mwaka si rahisi isipokuwa Mungu awe pamoja nasi. Kama Bwana asipokuwa pamoja nasi, safari ni ngumu. Safari inakuwa ni nyepesi kama Mungu atakuwa pamoja na wewe, lakini akiwa mbali na wewe safari inakuwa ni ngumu sana. Na maandiko yanasema sura ile ya 8 kitabu cha Ezra mstari wa 21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka, kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Sasa tunataka siku ya leo tukamlilie Mungu ya kwamba atupe njia iliyonyoka huu mwaka 2022. Hatutaki tutembee kwenye hali ya kushindwa tena, ambayo huko nyuma tuli experience, tuliipitia. Bwana akatupe ushindi mwaka huu 2022. Tukatembee kwenye ushindi. Tumeona mwezi wa kwanza hadi wa sita kuna mambo tumemshukuru Mungu sana ya kwamba yamefanyika ndani ya maisha yetu, lakini kuna mambo ambayo tunahitaji Bwana atunyooshe njia, tuone njia iliyonyoka, kwa sababu Bwana akasema ya kwamba anaenda kuondoa vikwazo vilivyowekwa mbele yetu. Sasa akatuonyeshe njia iliyonyoka. Siku ya leo nataka twende tukaombe Bwana aachilie njia iliyonyoka kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu. Bwana akaachilie njia iliyonyoka. Nataka niende mbele za Mungu nikaombe. Na mimi sijui njia iliyonyoka ungetamani Bwana inyoshe wapi. Kuna mwingine anasema nataka njia iliyonyoka kwenye ndoa yangu. Mkono wa Bwana haukupungua hata ushindwe kuokoa. Mkono wa Bwana una nguvu na kuweza kubadilisha asiyowezekana kwa mwanadamu, yanayotawezekana kwake yeye Mungu, pasipokuwa na maswali wa yao yote ya kwamba imewezekanaje. Hakuna swali kama hilo, kwa sababu ni Mungu. Ukiuliza imekuwaje, jibu ni Mungu. Tumejinyenyekeza mahali hapa katika mlima huu kwa usiku huu, na tunautafuta uso wa Bwana mahali hapa, na tunamuona Mungu akisema na maisha yetu. Bwana amekuwa akinipa maelekezo makubwa sana kwa ajili yako. Bwana amenipa maelekezo ya namna cha kuomba, nini nifanye, Na mimi nataka niende nikaombe kwa ajili yako. Nataka nitamke neno la ushindi kwa ajili yako, kutafuta njia iliyonyoka. Na nataka nikuhakikishie, napoomba wakati huu, kaangalie kwenye mambo ambayo ungetamani njia inyoke. Uangalie yale mambo yanaenda vipi. Angalia kama ni ndoa, angalia ndoa yako inaenda vipi. Usiangalie mme wako ni katili kiasi gani, ama mke wako ni mkorofi kiasi gani. Angalia nini kinatokea baada ya maombi haya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye mwenye kusita sita, roho yangu haitakuwa na furaha naye. Maombi ya mwamini ambayo maombi yenye imani yana majibu wakati huo huo. Naenda kuomba wakati sasa, na majibu ni sasa, na utamwona Bwana akikuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka nende nikaombe na kuitafuta njia iliyonyoka siku ya leo, tunapoifungua siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 7. Leo tunatafuta njia iliyonyoka. Nataka mtu mmoja aseme, Pastor, nataka nisimame, naomba usimame na mimi tutengeneze njia iliyonyoka kwenye maisha yangu, kwenye kona fulani. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuomba na wewe. Ukinipigia simu ukiniona sijapokea, usikate tamaa. Kuna nyakati nahitaji faragha kama hivi. Kama vile ambavyo betri linavyotumika lazima lichajiwe. Na mimi ukiniona sijapokea simu yako, ujue nimejibanza mahali kama hapa ama sehemu fulani ama kwenye poli huko najichaji. Usione ya kwamba nimeidharau simu yako. Andika message. Nikitoka huko kwenye kujichaji katika roho, nitakapofungua simu nitaiona message yako, nitaijibu. Kama kuna prayer request umeiweka, nitaomba kwa ajili yako. Usichoke, andika message ukinikosa kwenye simu, kwa sababu kuna nyakati ambazo nahitaji faragha, hata kukuombea, hata kutafuta sauti ya Mungu juu ya mambo ambayo yanakusibu. Ninahitaji faragha. Kwa hiyo ukiona sijapokea simu, ujue ya kwamba kuna mahali Bwana anasema na mimi ama ananisemesha kwa ajili ya watu wake. Nataka nende nikaombe, tutafute njia iliyonyoka. Halafu utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Utaona mkono wa Bwana utakapokuhudumia. Utaona neema ya Bwana. Usikate tamaa na wala usiseme ya kwamba sijajua wapi nilipokosea. Huna haja ya kuanza kujiuliza maswali mengi. Twende tuinyoshe njia, tunyoshe mapito. Maandiko anasema katika shida zetu tuliitie jina la Bwana. Anasema hivi, naye atanyosha mapito. Tutakapoenda kumkiri Kristo Yesu, naye atanyosha mapito. Na leo tunataka Bwana akanyoshe mapito ya miezi hii 6 iliyobakia, mstari ukanyoke, mambo fulani akakae kwenye ratiba zake za kufanikiwa, njia iliyonyoka kama kina Ezra walipomlilia Bwana. Maandiko yanasema mara baada ya kumlilia Bwana, Bwana akawatakabali, Bwana akawasikia, Bwana akatenda, akakutana na haja za mioyo yao. Kama anavyoenda kukutana na haja ya moyo wako siku ya leo, haijalishi ni ugonjwa wa jina gani, haijalishi ni maradhi ya kutisha kwa namna gani, hakuna lisilowezekana kwa Bwana, na utapokea uponyaji na mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Kama unavyoona wengine wakishuhudia na wanashuhudia kwamba Bwana amekutana nao, leo ni zamu yako. Huu ni wakati wako wa Bwana kwenda kukuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka niliitie jina la Bwana wakati huu, na nitakapoliitia jina la Bwana utaona kuhudumiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema. Sante kwa mkono wako wenye nguvu, e Mfalme. Sante kwa uwepo wako uliokuwepo mahali hapa, utiisho wako na nguvu zako na kibali chako kilichofunika mahali hapa, e Mungu aliye hai, kikamfunike mtoto wako huyu kwa uweza na nguvu kutoka juu, katika jina la Yesu. Ule muunganiko wako mahali hapa, ile neema ya mahali hapa, ule uponyaji na ule neema ya kuinuliwa iliyo mahali hapa ikapate muunganiko na mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka neema kwenye afya yako, natamka uzima kwenye afya yako, natamka kufunguliwa kwenye afya yako Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka kwenye afya yako, funguka na uwe huru kwa jina la Yesu. Upokee neema ya kufunguliwa, uwe huru kuanzia sasa. Damu yako na ipokee afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mifupa yako na ipokee afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Viungo vyako vya ndani vipokee afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaongea viungo vyote vya ndani ninaviamrisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa maana hakuna kitu kisichosikia katika ulimwengu wa roho. Bwana akasema na yule samaki kwa habari ya kumtapika Yona. Maandiko anasema samaki akasikia na akamtapika Yona. Ndivyo anavyoenda kukusikia siku ya leo, na Bwana anaenda kuviongelesha visivyokuwa na uhai na vile vyenye uhai, maana vyote vina mandate ya kusikia kutoka kwa Bwana. Chochote ambacho hakina uhai kinaenda kusikia. Ugonjwa unaosikika kwa nadharia unaenda kusikia kwa masikio katika jina la Yesu. Yale magonjwa yanaenda kusikia. Hakuna kisichosikia sauti ya Bwana. Unaenda kusikia ule ugonjwa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea neema ya uzima kwenye damu yako, kwenye viungo vyako vya ndani vya mwili wako. Pokea neema ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, kwa maana siku ya leo tunatafuta njia iliyonyoka kwenye uchumi wa mtoto wako katika jina la Yesu. Ninatamka neema ya njia iliyonyoka katika uchumi wako. Bwana akaunyosha uchumi wako mahali ambapo hapana fedha, hapana matumaini, hapana biashara, mahali palipokwama, mahali ambapo hapana neema, neema ya Bwana ikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea neema ya Bwana, pokea rehema na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaitangazia biashara yako kuamka tena, ninatangazia biashara yako kuinuka tena, ikapate faida, ikapate mwelekeo, ikapate wateja. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazoataki biashara yako kwa jina la Yesu. Ninatamka siku ya leo ikawe ni njia iliyonyoka kwenye biashara yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta unayoyaachilia, asante kwa neema unayoachilia, Mungu aliye hai. Asante kwa rehema na neema Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa vile ambavyo unafungua maisha haya na kuyaweka huru katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya ndoa ya mtoto wako huyu, e Mungu aliye hai, mahali ambapo amekosa ile furaha, mahali ambapo hakuna taste of love, mahali ambapo hapana changamko la ndoa, ninaamuru kwa jina la Yesu ile ndoa ikarejee, yale mahusiano yakarejee, ile furaha ikarejee, kukawe na neema katika ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea neema, ninakutangazia pokea neema kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikapate njia iliyonyoka, ndoa yako ikapate amko, ndoa yako ikapate uamsho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila vilivyolala ninaviamsha, kila vilivyokufa ninavifufua, kila vilivyokosa amani na ushirikiano ninaviwekea ushirikiano na amani kwa jina la Yesu ndani ya ndoa yako. Pokea vyote hivyo nilivyovitamka na viwe urithi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka wewe ambaye upo kwenye ndoa na hauna mtoto, ukapokea uzao kwa jina la Yesu. Bwana akakutengenezee njia iliyonyoka kwa ajili ya uzao wako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia wewe ambaye uko katika hali ya uchumba, lakini uchumba wako hauonyeshi dalili za kwenda kwenye ndoa, ninaitangaza njia iliyonyoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza njia iliyonyoka kwako ambaye mpaka sasa hauna mchumba na ungetamani kuoa ama kuolewa. Mungu aliye hai, natamka neema mwaka huu, e Mungu aliye hai, ukawe ni mwaka wako katika jina la Yesu, ukawe ni mwaka wa kupendelewa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana akakutoe kwenye hofu, wasiwasi, na mashaka. Ninaongea na mtu yule ambaye ndani yake ipo hofu, upo wasiwasi na mashaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninabatilisha ile hofu, ninabatilisha ile mashaka, ninabatilisha ule uvamizi wa kukosa amani ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Ninaondoa roho ya ukiwa ndani yako, roho ya utupu ndani yako, roho ya giza ndani yako. Ninaliondoa giza, ninaondoa utupu, ninaondoa ukiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ona kupendelewa na Bwana. Natamka neema ya kupendelewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ile neema iliyopo kwenye mlima huu, mahali ambapo unapokea uzima wako, natamka neema ile ikalete upendeleo katika jina la Yesu. Utaona baraka zikiingia ndani ya maisha yako, nawe utabarikiwa uingiapo na utokapo. Mazao ya mashamba yako hayataliwa na madumadu wala na palale wala na nzige. Mwaka huu ni mwaka wako. Ninautangaza mwaka huu kuwa ni mwaka wako. Njia iliyonyoka itaenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova, katika jina la Yesu ninaomba rehema na neema. Bwana, ninaomba amani, family unity, umoja wa kifamilia kwa watoto wako hawa. Mahali penye faraka kwenye familia zao, ninatamka faraka kuondoka. Asante Roho Bwana, maana zile kesi zote watoto wako wamezileta kupitia message mbalimbali. Nimekuwa nikiomba kwa ajili yao. Baba, ninaomba ukawatetee, ukawapiganie, ukazidi kuwashindia kesi zote zilizoripotiwa, e Mungu aliye hai, ambazo ninaendelea kuomba kwa ajili ya we Mungu katende, endelea kutenda kwa ajili ya watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kutoka mahali hapa katika mlima wako, Roho Bwana, achilia uponyaji wa watoto wako, achilia amani ya watoto wako, achilia upendeleo wa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa roho yako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza ukawasiliana na mimi ama ukatoa sadaka yako ya mfungo wetu wa siku ya leo, ambao utaniandikia ya kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya njia iliyonyoka, kwa ajili ya utamalizia ndoa yangu, ama kwa ajili ya afya yangu, ama kwa ajili ya uchumi wangu. Utaandika na mimi nitatamka neno la baraka la kukuondoa mahali hapo na kumsihi Bwana aweke njia iliyonyoka. Bwana akakupe kiu ya neno lake, Bwana akupe kiu ya maombi, Bwana akupe neema kupata muda wa kutafakari neno la Kristo, kwa maana ndio penye nguvu ya neno la, kwenye nguvu ya Mungu kutoka juu unapata kupitia kutafakari. Bwana akupe hayo yote kwa jina la Yesu. Basi unaposhika sadaka yako kuielekeza kwa Bwana na kumsihi Bwana aachilie njia iliyonyoka, utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile namba nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na siku njema yenye ushindi katika jina la Yesu. Amen. Amen.